Right, msanii Harmonize it's like kwamba ametoa angalizo kwa wasanii wote wa nchini Uganda, kama itatokea vurugu basi yeye hatokaa kinyonge zaidi, watapelekeshana mpaka polisi. Ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia, lakini ukikumbuka kwamba Diamond nchini Kenya ilitokea purukushani kati yake na msanii Willy Paul, na tumeona kila msanii ametoa statement yake kuhusiana na hiyo vurugu, lakini mwisho wa siku kwamba ilitokea vurugu. By the way, watu tuelewe kwamba ilitokea vurugu, walipishana maneno, vitu kama hivyo. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice ipo mzigoni. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya ni kwamba ni kwenda pale mjini YouTube ku search Top Level, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, basi naamini moja kwa moja atakuwa anaweza kupata update zetu kali ambazo tutakuwa tunamwekea katika channel pendwa kabisa ya Top Level. Alright, kama nilivyokuambia kwamba msanii Harmonize atakuwa na show yake Uganda ambapo itakuwa ni tarehe 28. Harmonize atadondoka katika mji wa Arua, Arua City nchini Uganda, kitu ambacho Harmonize it's like kwamba ametoa angalizo kwa wasanii wa Uganda isije ikatokea vurugu kwake yeye, itakuwa sio kipole wala sio kinyonge. Yeye atapambana mwanzo mwisho, na mwisho wa siku wataweza kukutana polisi. Kwa hiyo haya yote yamejili mara baada ya Harmonize kuposti posti yake ni anayofanya promo ya show yake tarehe 28 Arua huu mwezi 2024. Sasa Harmonize ameandika hivi: Uganda team no excuse coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni ni kabisa atapigwa na kamata na tia vibao, show itafanyika then tutakutana polisi. Hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe president kamtagi Kaguta Museveni. Very good man, see you there banange, akaweka emoji ya upendo. Narudia tena, Uganda team no excuse coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni ni kabisa atapigwa na kamata na tia vibao, show itafanyika then tutakutana polisi, hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe president Museveni. Very good man, see you there banange. Huyo ni msanii Harmonize, ambapo kama nilivyokuambia kwamba tarehe 28 atakuwa na show yake nchini Uganda katika mji wa Arua, ambapo tuliona vurugu ilitokea nchini Kenya kati ya Diamond na Willy Paul, lakini pia Willy Paul akawadisi wasanii wa Tanzania. Sitaki nizungumzie hivyo kwa sababu nyie pia ni mashuhuda ambao umeweza kuona mtandaoni, lakini kitu ambacho Harmonize ni kama ametoa angalizo katika show yake ni kwamba hahitaji vurugu, na kama kuna msanii mkorofi mkorofi, basi kwake yeye atampiga hata vibao, then show itapigwa na atakutana polisi. Kitu ambacho yeye amesema kwamba mtu pekee ambaye anaweza akasababisha yeye Harmonize asipige show basi rais wa Uganda Kaguta Museveni ndiye anaweza kusababisha pia yeye asipige show yoyote. Kwa hiyo ametoa angalizo kwa wasanii wa Uganda. By the way, kama kuna msanii wa Uganda Harmonize anasema kwamba kuna anafanya vurugu, basi yeye atampiga makofi na show itaendelea na atakutana polisi. Of course, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Bwana, see you next time. Bye bye.